Movie inaanza, kuna huyu dogo kazunguka mpaka maeneo ya nyuma ya nyumba huko, na alipofika huko nyuma akaenda akafunga njia za maji kabisa, maji ambayo yanatumika kuingia ndani huko. Na baada ya kuhakikisha akafanya hivyo, naye akaingia ndani pale na kuigiza kama hakuna chochote kile kilichotokea. Kuna huyu mama alikuwa ndani, ndio ilikuwa mida anaenda bafuni, lakini kufika bafuni maji hayatoki, kwa hiyo ikabidi aanze kuita na kuuliza, je, maji yamekuwaje huko? Yule dogo akafika pale na akamuuliza tatizo nini? Yule mama akamwambia, nimeingia bafuni kwa ajili ya kuoga, lakini sijakuta maji yoyote yale. Aha, hujakuta maji kwa sababu maji yameisha, na kama unahitaji maji naweza nikaenda kukuletea, lakini mpaka uombe. Omba hata kwa mara moja basi kwenye maisha yako. Yule mama naye akamjibu, bana we, nenda kaniletee maji huko. Baada ya muda kidogo inaonekana alienda mletea maji kweli, na baada ya kuingia bafuni yule mama alitoka analia kishenzi. Hayo maji inaonekana ni dhahiri kabisa amewekewa dawa na yanamuwasha mwili mzima. Kuna nini lakini mpaka Ada amfanyie mama watu kama hivi? Kama tunavyomjua Ada, kama kafanya ubaya, kuna jambo nyuma ya pazia. Huenda huyu mama ndo mwenye makosa mwanzoni. Kwa hiyo naomba ongozana nami kutoka sekundi ya kwanza hadi sekundi ya mwisho kabisa ya movie hii kujua ni nini huyu mama alimkosea Ada mpaka akamwekea maji yenye dawa bafuni na yanamuwasha mwili mzima. Lakini pia kabla tujaendelea mbele zaidi, mwanafamilia, make sure tayari msubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite cleymswahili. Huyu mzee anaitwa Chief Igwe, ana binti wake pekee ambaye anaitwa Jenny. Mama yake Nori alishafariki miaka kadhaa nyuma, kwa hiyo kabaki kuishi na baba yake peke yake tu, kiasi kwamba tangu mama yake afariki mzee wake hajawahi kumpenda mwanamke yeyote yule. Kwa hiyo kazi zote za nyumbani ambazo zinamhusu mama mwenye nyumba huwaga anafanya peke yake, kwa sababu ni mtoto wa kike na tayari kakuwa kiasi fulani. Kwa hiyo hakuna kazi yoyote nyumbani ambayo inamshinda, na mzee anampenda sana binti yake. Mbali ya mzee kumpenda binti yake, lakini pia binti yake anampenda sana baba yake. Yaani Chief Igwe pamoja na Jenny wanapendana kinoma yani. Kama hapa dogo katoka sokoni na akamwambia mzee wake, najua una njaa kinoma yani, kwa hiyo naomba nikaandae chakula kwa ajili yako, kwa ajili ya kupoza tumbo lako pia. Umejuaje kama nina njaa? Maana kiukweli nimekaa hapa njaa ishanikung'uta tayari. Wewe ni baba yangu, kwa hiyo ukiwa na njaa ni lazima nijue kabisa. Wacha niingie jikoni mara moja. Tukiacha baba na mwana huko, upande wa pili huko kuna marafiki wawili. Mmoja anaitwa Magi na mwingine anaitwa Glory. Ni marafiki na wanapendana sopoa. Kama unavyoona hivi umri wao umekwenda, lakini bado hawajaolewa kabisa. Na sio kwamba hawataki waume, bali wametafuta kila kona mtu ambaye yupo serious kwa ajili ya kuwaoa. Wote wanahitaji kuwachezea tu. Na sasa hivi ni watu wazima, wanajua ni yupi sahihi na yupi ambaye si sahihi. Kwa hiyo hawawezi kabisa kukubali kuchezewa. Ndio maana mpaka sasa hivi bado wametulia, wanaendelea kusubiri mtu sahihi kwa ajili ya kuwaoa. Haya bana, upande wa pili huku pia Jenny alikuwepo na rafiki yake ambaye anaitwa Benny. Walikuwa wanapiga story mbili tatu na nini, wakaamua kutoka kidogo kwa ajili ya kutembea, kuzunguka mazingira ya hapo mtaa. Sasa wakati wanatembea barabara hii hii alikuwa anatokea Glory, na wakapishana kidogo pale bila ya kumsalimia Glory. Na Glory bado alikuwa hajawakaribia kabisa, ila hasira zikampanda kidogo, na akamwambia, nyinyi mabinti, emsogeni hapa. Jenny na Benny wakasogea, kisha wakamwambia za mchana madam. Aha, kwa hiyo sasa hivi mnaweza kusalimia eh? Kwa nini mnanipita bila ya kunisalimia? Wakashangaa, a lakini tulivyokuja tumekusalimia, muda ule tulikuwa hatujakuona kabisa. Akasema mlikuwa mjaniona, yani mnajeuri gani kumpita mtu mzima bila ya kumsalimia? Madamu hatukujui popote pale, unawezaje kuanza kutufokea kama hivi? Na kingine, nyumbani kwetu nilishaonywa kabisa kuhusu kuongea na wageni. Akambamiza bao moja la nguvu pale na akamwambia siku nyingine muwe na adabu, msije mkawapita watu barabarani hovyo tu. Beni akataka kutetea kuuliza kwa nini unampiga mwenzangu na ikiwa tayari tumekusalimia. Akamwambia na wewe ukija kutia neno lolote lile nitakucharaza vibao sasa hivi. Ikabidi washikaji wao pole tu, na Beni akaanza kumvuta mwenzake, lakini Jenny alimmind kishenzi, ni kama alitamani kumlipizia bao, ila ndio hivyo, ni mtu mzima, hawezi katu kurudisha bao kwa mtu mzima. Hii kitu akaondoka nayo, lakini ilikuwa inamuuma sana moyoni. Mtu anawezaje kukutana naye barabarani hajamsalimia ikiwa hajamuona na bado akamtandika bao kabisa. Alipofika nyumbani bado alikuwa off mood kabisa, anawaza yule mama anawezaje kumpiga kama hivyo. Mzee wake anamjua vizuri sana binti yake, na akamuuliza kuna tatizo gani, mbona ni kama upo kwenye mudi kabisa. Dogo si ndo akaanza kumsimulia pale kwamba alipokuwa barabarani na Beni leo wamekutana na mama mmoja from nowhere tu, kisa hawajamsalimia kwa kuwa hakumuona, akamtandika bao la nguvu sana, na hilo bao mpaka sasa hivi analisikilizia. Mzee akamuuliza ina maana umjui kabisa? Ndiyo simjui, yani ndo kwanza nimeonana naye leo tu, na kisha anaanza kunipiga hapo hapo. Mzee akaanza kumtia moyo binti yake na akamwambia wala usijali, usimind kabisa mtu kama huyo, si unajua tena Palago sijui linavyowaka na umaskini na nini, hali ya uchumi pia imebana sana siku hizi, kwa hiyo huenda ni mambo yake ya kiuchumi yamemsumbua na akaamua kukumalizia.
Wewe hasira zake, ila usimind sana, fanya kumpotezea tu. Bwana mdogo kweli kalipotezea, lakini alitamani sana nafasi ya kulipiza kisasi. Yule mama anawezaje kumfanyia kama hivyo? Mida kidogo akiwa anakula lunch na mzee wake pale, mzee akawa anakisifia sana chakula. Anasema kiukweli binti yangu umejua kupika kama alivyokuwa anajua kupika mama yako. Yaani umepangilia viungo kila kimoja kwa namna yake na kila kimoja kimekaa kwa saizi yake. Mzee alimimina sifa nyingi sana kwa binti yake. Mwisho akaanza kuita JDJ, JDJ. Sasa Jeni akisikia hivi anajua kabisa mzee wake kuna tatizo na ni lazima kuna jambo anataka kumwambia. Akamuuliza baba, mzee akamwambia naam, ukiwaga unaniita kama hivi kuna jambo ambalo uwaga unataka kuniambia. Kwa hiyo ni jambo gani hilo ambalo unataka kuniambia? Ah, usiwaze binti yangu, sio jambo la muhimu. Ukiita JDJ ina maana kuna jambo muhimu sana unataka kuniambia. Kwa hiyo nipo tayari kukusikiliza. Mzee akaanza kuelezea pale na akamwambia, unajua kwenye hii nyumba tumekaa wapweke kwa muda mrefu sana. Tangu mama yako alipofariki hakunaga mwanamke aliwahi kuja huku ndani, sio dada wa kazi wala si mtu yoyote yule ambaye amewahi kuja huku ndani kuishi pamoja na sisi. Na ninavyoona mimi nahisi unahitaji msaidizi. Kwa hiyo akili yangu ikaamua kwamba nimtafute mke mdogo, mke ambaye pia atakuja kuwa mama yako. Jeni akawa anamsikilizia mzee wake tu pale anavyomimina sera zake. Mzee akaendelea kusema kwamba namleta hapa si kwa ajili ya kuchukua nafasi ya mama yako wala vipi, bali nahitaji aje atusaidie kazi za humu ndani. Unajua ukirudi shule sasa hivi nitakuwa mpweke sana kwenye hii nyumba, na kingine kazi zitanishinda. Unajua kabisa siwezi kufanya kazi zote za humu ndani. Kuliko nilete dada wa kazi, ni bora nitafute mwanamke mzuri nikaoa nikakuletea hapa. Mzee akajua labda binti yake ataanza kuleta complain nyingi na nini kwamba hataki mama mdogo kabisa kwenye nyumba yao, lakini binti yake alimkubalia kabisa na akasema kama ndivyo ulivyoamua baba, hakuna tatizo lolote lile, mimi nitakubali na nitampokea mwanamke ambaye ataushinda moyo wako. Kama atafanikiwa kushinda moyo wako, basi ina maana ni mwanamke mzuri kabisa. Mimi na imani baba yangu wewe una roho nzuri kabisa na una roho nyeupe. Kwa hiyo mwanamke yote utakayemleta kwenye hii nyumba nipo tayari kumpokea. Mzee alifurahi sana baada ya kuona binti yake anamsupport katika kila hali na katika kila hatua ambayo anaitamani kuipiga. Jeni zile habari za babake kumleta mke mwingine kwenye nyumba yao wala kuwa kamaindi kabisa. Badala yake alifurahi mpaka akaja kumwambia rafiki yake na kuishia kumwambia rafiki yake tu. Pia alimuita mlinzi wa nyumbani kwao na akamwambia hivi karibuni tutarajie kuwa na mama mpya mwenye nyumba. Mlinzi akauliza sijaelewa, ina maana kuna dada wa kazi anakuja uvipi? Jeni akamwambia hapana bana, namaanisha mama mwenye nyumba, yani mke wa baba yangu. Baba yangu anakwenda kumleta mwanamke mwingine hapa nyumbani na wataoana kihalali kabisa, huyo mke wake ambaye pia atakuwa mama yangu pia. Jamaa akasema ha, basi hakuna tatizo. Anasubiri sana kumuona huyo mke mpya wa mzee. Kweli bana, siku inayofuatia mzee akaingiza zake gari mpaka ndani na leo kamleta kabisa huyo mwanamke wake kwa ajili ya kumtambulisha kwa binti yake pia. Na huyo mwanamke mpya ni nani sasa? Huwezi amini, ni Glory, yule simu wa Jeni, yule ambaye alimtandika Jeni kibao barabarani. Na Jeni akimuona sijui reaction yake itakuwa vipi. Anyway, mzee akaanza kumkaribisha mpaka ndani pale. Wameshikana na inaonekana mapenzi yao yapo moto kishenzi. Mlinzi akawa anawaangalia kwa mbali ni kama anajiona vile, na akawa anajisemea one day yes, yani lazima siku moja naye alete mwanamke wake nyumbani. Baada ya kuingia ndani, mzee akamkaribisha Siti pale na akamwambia kaa hapo nikuitie binti yangu mrembo na mwenye adabu. Akaanza kumuita Jay, mgeni wetu tayari kafika hapa. Jeni kweli akatokea pale kwa ajili ya kuja kumuona huyo mgeni. Alikuwa na bashasha kubwa kishenzi, ile kufika pale na kumuona eti ni Glory, kidogo akapata huzuni na akashangaa, maana huyu ndo mzee anataka kuoana naye kabisa. Baba, kwa hiyo huyu ndo mgeni ambaye tulikuwa tunamtarajia? Ndiyo, huyu ndiye mgeni ambaye tulikuwa tunamtarajia. Kwa hiyo huyu ndo mwanamke ambaye unataka kuoana naye kabisa. Mda huo Glory anajichekesha, ni kama akumbuki kabisa kilichotokea. Baba, huyu mwanamke sijampenda na siwezi kukubali mkaoana. Mzee akashangaa, una maana gani kusema hivyo? Nimesema sijampenda huyu mwanamke na hamwezi kuoana, ni hivyo tu. Glory akashangaa na akasema, huyu binti yako anamaanisha nini kusema hivyo? Je, yupo sawa kiakili kweli? Jeni naye akamuuliza, ina maana unataka kujifanya hii sura uijui kabisa, ni kama hujawahi kuiona sehemu yoyote ile? No, sijawahi kukuona. Je, wewe unanijua mimi? Ndio, nakujua tena ninakujua vizuri, na siwezi kukubali kabisa kuoana na baba yangu. Hufai wala huwezi kuwa mwanamke wa baba yangu. Kisha baada ya kuyazungumza hayo yeye akaondoka. Mzee akaketi kwenye kochi pale na akawa anajiuliza binti yake kimempata nini? Ina maana alipanga kumkubalia baadaye akimleta mwanamke wake ndo amkatae. Baada ya muda kidogo mzee ikabidi amweke binti yake chini sasa na kujua kwa nini alipomuona tu mwanamke ghafla bin vup na akaanza kumkataa hapo hapo. Jeni akamwambia, hata nikikwambia baba huwezi kabisa kuniamini na pengine ukanikatalia kabisa kwa sababu ya nguvu ya mapenzi tayari ulishampenda yule mwanamke. Mzee akamwambia hapana, wewe niambie nini ambacho kilitokea. Ina maana babu umesahau? Si majuzi tu nimekwambia tukio ambalo lilinipata. Mzee akamwambia niambie bana, kuna mengi ulishaniambia, kuna ubaya gani ukanielezea tena? Dogo akaanza kusimulia tena na akasema huyu mwanamke ndio mwanamke yule yule ambaye alimpiga kibao barabarani. Mzee akashangaa una maana gani eti? Labda huenda ni mwanamke mwingine so huyu umemfananisha. Dogo akamwambia hapana baba, sijafikia uenda wazimu kiasi Hicho. Ni lazima nikumbuke kila sura iliyonitendea mema au iliyonitendea mabaya kwenye kichwa changu. Siwezi kabisa kumsahau yule mwanamke, na nilimkariri akilini kutokana na tukio lake baya alilonifanyia. Mzee akaona huenda ikawa kweli dogo anachotaka hapa sasa hivi ni lazima yule mwanamke akiri kwake na aombe samahani. Kama kuomba samahani kwake, basi hawezi kumkubalia kabisa kuwa mke wa mzee wake. Haya bana, upande wa Glory huku naye akakutana na rafiki yake na akamwelezea kila kitu kwamba yule binti ambaye alimtandika kibao ile siku barabarani, na alikuja kumsimulia pia rafiki yake, na akamwambia ndio nakumbuka kuna binti ulimtandika kibao. Akamwambia sasa yule binti baba yake ndo anataka kuoana naye, na kwamba alipokwenda kutambulishwa siku ya leo yule binti kaleta complaint nyingi na nini, na akamwambia eti hawezi kuwa mke wa baba yake kabisa. Maggie akamwambia ndiyo, yule ni mtu na baba yake, ni kwa nini usimwombe samahani? Akamwambia hapana, mimi Glory niombe samahani? Hivyo unanijua vizuri kweli, siwezi kuomba samahani kwake na hawezi kuzuia mipango yangu mimi na baba yake. Ni lazima kila tulichokipanga kikatimie kama tulivyokuwa tumepanga. Yani kama ningekuwa ni wewe Glory, ningeenda kwa yule mtoto na kumuomba samahani kabisa. Samahani haikupunguzii chochote bali na kuongezea heshima. Glory akasema hapana, samahani huwaga inapunguza heshima. Ni kwa namna gani yule mtoto atakwenda kumheshimu kama akija kumuomba samahani eti ajishushe kwake? Yule mtoto atamuonyesha chochote zaidi ya dharau. Kwa hiyo ni bora atulie tu bila ya kumuomba samahani, na ni lazima kila ulichokipanga kitatokea. Maggie akaona fresh, hakuna ubaya wowote ule. Haya bana, Jenny pia akaja akamsimulia pia rafiki yake ambaye ni Benny sasa, na akamsimulia kila kitu. Benny akamuuliza, je, babako akasemaje kuhusu hili? Akamwambia atasema nini? Si tayari kashapumbazwa na mapenzi, hataki kabisa kunisikiliza, na badala yake tena niambia yule ni mtu mzima, huenda alikuwa kagafirika kidogo tu, lakini mimi ninachotaka ni niombe tu samahani. Akisha niomba samahani basi nitamsamehe. Benny akamwambia lakini ndo maamuzi ya baba yako, na atakwenda kuona kabisa na yule mwanamke, na siku sio nyingi ataletwa hapa nyumbani, ni bora ukawa mpole kwake, maana kama ukijitia kiburi basi atakutesa. Jenny akasema kuteswa ni wa mimi, haiwezi kabisa kutokea. Yani na kama akija kuingia kwenye hii nyumba sipati picha ambacho nitamfanyia. Yani nitamfanyia timbwili za kila namna mpaka akiri na kuja kuniomba samahani peke yake. Huwezi amini, kufuatilia tukio la Jenny kumkataa yule mwanamke, mzee aliamua kumuita mpaka dada yake kwa ajili ya kuja kumsaidia kuongea na binti yake tu. Anakuwa ni mtu wa aina gani asikubali kusamehe? Na anti naye akakubali kabisa kuongea na Jenny, akasema ataongea naye endapo atakaporudi nyumbani. Kweli bana, baada ya muda Jenny naye akawa kafika nyumbani na anti akamweka chini wakaanza kuongea pale. Jenny akamwambia anti, wewe uelewi kwa nini kabisa mimi simkubali wewe mwanamke? Naye akaanza kumsimulia tukio zima ambalo lilitokea ile siku. Anti akamwambia lakini yule ni mtu mzima, ulipaswa kumsamehe kabisa. Hapana anti, siwezi kumsamehe kirahisi kama hivyo. Hata Mungu mwenyewe anatuambia ili kusamehewa makosa yetu ni lazima tukamuombe. Kwa hiyo kanikosea mimi, ni lazima aje kwangu kuniomba samahani ndipo nimsamehe. Siwezi kumsamehe kienyeji kama hivi bana. Ni lazima aje kwangu akiwa amejishusha niweze kumsamehe kiroho safi kabisa, la sivyo hatuwezi kuwa na amani baina yetu. Upande wa mzee huko naye alijaribu kwenda kuongea na mpenzi wake, akamwambia Glory, ni muda wa kwenda kuongea na Jenny sasa. Akajishusha walau kidogo tu, akamwomba samahani. Glory akamwambia hapana, wala hawezi kukubaliana na huo ujinga kabisa. Ni kwa namna gani yule mtoto atamheshimu tena kama akienda kwake na kuanza kumwomba samahani? Mzee akaona baridi, lakini alisisitiza sana ni bora angeenda kumwomba binti yake samahani. Na mzee anawapenda wote, kwa hiyo anashindwa kukaa upande wa mtu mmoja, inambidi akae kote kote tu sasa. Mzee baada ya kuona binti yake pamoja na mpenzi wake wataki kuweka amani baina yao, akaona ni bora amlete mpenzi wake nyumbani, amani itakuja kupatikana huko huko nyumbani tu, liwe litakalokuwa. Kwa hiyo leo Glory ndo akaletwa nyumbani na ndo akaletwa moja kwa moja, yani kama mke halali wa hii nyumba kabisa. Wakiwa wanapiga story pale, mzee akamuita binti yake Jennifer, akaja pale na nini. Glory akamwambia hali yako, akamkata jicho baya afu akamwambia salama tu. Ile kabla mzee hajaanza kuongea, Jenny akajichenga zake akaondoka pale. Hajapendezwa kabisa na huu ugeni. Mzee akamwambia mpenzi wake, unajua nini? Hapa nilipo nina njaa sana yani. Kwa hiyo naomba uingie jikoni mara moja ukaandae madikodiko na nini kwa ajili ya sisi kula. Glory akashangaa, ina maana binti yako hajapika? Anyway, nitakwenda kukuandalia chakula kitamu sana. Chakula ambacho utakula na ukila mara moja tu utakuwa unanikumbuka kila siku. Mzee akamwambia kuna tatizo, aende jikoni akaandae chakula. Baada ya mama kuingia jikoni na kuandaa chakula na nini, akakiacha kikiendelea kuiva huko, akaja kukaa na mpenzi wake. Mzee naye akamwambia, wakati unasubiri chakula, unaonaje tukaingia kwenye room hapo tukapata best performance wakati unasubiri chakula kuiva? Glory naye akasupport, akaona bonge la wazo. Kwa hiyo wakaingia zao chumbani kwa ajili ya best performance huku anasubiri chakula kikiiva. Baada ya wao kuingia chumbani, kwa upande wa pili huku akarudi Jenny, na baada ya kurudi akagundua kila mtu hayupo, akaingia jikoni kule, na baada ya muda akatoka. Kwa uso aliotoka nao inaonekana jikoni hajapaacha salama kabisa, ni lazima kuna kitu Kakitega huko. Na baada ya kufanya kama hivyo, yeye akawa anaondoka zake, lakini kabla ya kuondoka akamfuata mlinzi na kumwaga. Yeye anakwenda kwa kina Beni rafiki yake. Mlinzi akashangaa, lakini akamuuliza, huonekani kuwa na furaha kabisa, je, hujapendezwa na huyu mama mpya? Sasa ili ujue lile tukio kweli lilimuumiza sana Jeni, anamsimulia kila mtu, pia akamsimulia na mlinzi getini hapa. Mlinzi naye akajisikia vibaya sana, yani anawezaje kumtandika kibao barabarani, tena walikuwa hawajuani kabisa. Huyu mwanamke sio mzuri hata kidogo. Jeni akamwambia ndio maana sijapendezwa kabisa na ujio wake hapa nyumbani. Kwa upande wa pili ndani huku chakula pia kikawa kimeiva, kwa hiyo wakawa wamejipanga mezani hapo kwa ajili ya kuanza kula. Kabla ya kula wakakitakasa chakula kwa maombi na nini pale. Mzee akatia kijiko kimoja mdomoni, awe alitaka kukitema pale pale, lakini akajikuta anakishushia na maji tu. Yani chakula kimewekwa pilipili sio kidogo yani, napo inamuumiza mpaka kichwa yani. Mama naye kuonja vile vile, unajua alishangaa chakula kapika yeye, inawezekanaje pilipili kazidi? Mzee akamuuliza, nao umewezaje kuweka pilipili nyingi hivi kwenye chakula, si ungeweka kiasi tu? Akasema anajua kiasi alichoweka na ana imani kabisa binti yake ndo kafanya hivi, ni vile mpendi kwenye hii nyumba, kwa hiyo anamfanyia visanga vyote vile kuhakikisha akae kwenye hii nyumba kwa amani kabisa. Kweli bana. Mzee baada ya muda akamweka binti yake chini na akamuuliza, je, ni wewe unahusika? Nahusika kwa nini baba? Je, unahusika kuweka pilipili nyingi kwenye chakula? Pilipili kwenye chakula? Nakumbuka wakati mnapika mimi hata sikuwepo, nilitoka kabisa mbali na nyumbani. Mzee akamwambia, unajua ni muda wa kuacha drama zako sasa. Msamee yule mama na ubaya wote ule juu yako. Baba, nilishasema na kusema tena, siwezi kumsamehe kama hakuniomba samahani. Na kingine hata vitabu vya dini vinasema kama unataka msamaha wa kweli ni lazima ukaombe samahani. Mtu hawezi kukuombea samahani, ni lazima ukaombe samahani peke yako. Kwa hiyo katu siwezi kumsamehe mpaka amekuja kuniomba samahani peke yake. Lakini kama unavyojua Glory ni mke wangu na inatakiwa mkubali kama mama yako pia. Akamwambia sababu pekee inamfanya yeye kuwa mama kwenye hii nyumba ni kwa sababu ni mke wako tu, lakini mimi bado sijamkubali kuwa mama yangu kabisa, na hawezi kuwa mama yangu kama hajaniomba samahani bado. Afu angalia mzee, hapa nilipo nina njaa sana yani, kama unavyojua mwanamke wako hajanipakulia chakula, na kama mmesema kina pilipili katu siwezi kula. Kwa hiyo naomba uniache kwa amani tu hapa, niingie jikoni nikaandae chakula kwa ajili yangu. Mzee akamwacha, lakini akawa anajiuliza kweli anaye binti, yani binti yake hataki utani kabisa. Haya bana, baada ya kumalizana lile tukio leo akazunguka tena mpaka nyuma ya nyumba huko na akaenda kufunga njia zote ambazo huwaga zinaingiza maji kwenye nyumba huko. Baada ya kuhakikisha akafanya hivyo, akarudi ndani kama hakuna chochote kilichotokea. Upande wa pili kwa Glory naye ndio ilikuwa anaingia bafuni, lakini akatoka akawa anajiuliza imekuwaje maji hayaingii bafuni. Akaja Jeni akamuuliza, ehe, kinaendelea nini hapa? Mbona unapigizana kelele peke yako? Si ndio akamuelezea pale sasa kwamba bafuni maji hayafiki. Maji yameisha na naweza nikaenda kukuletea maji, lakini siwezi kwenda kukuletea mpaka umeomba. Omba kwa mara moja kwenye maisha yako basi. Na wewe bana, kama unataka kuniletea maji nenda kaniletee huko, kama huwezi niache. Dogo akaondoka kwa ajili ya kwenda kumfuatia hayo maji. Baada ya muda inaonekana kweli alimletea hayo maji na Glory akaingia zake bafuni kwa ajili ya kuoga sasa. Lakini baada ya muda kidogo akaanza kupiga kelele kwa bafuni, mwili mzima unawasha, sijui kamwekea upupo kwenye maji maskini. Ni Glory ametoka huko anapiga kelele nyingi kishenzi, huku akiwa anamuita Chief Igwe aje kumsaidia. Baada ya muda mzee naye akatoka nje na akamwagiza mlinzi losheni moja ambayo ni dawa ya hicho ambacho anakipitia huko ndani Glory sasa hivi. Na siku hiyo hiyo mdogo wake na mzee alikuja kumtembelea, wakawa wanapiga story hapo na nini. Hebu mcheki Glory alivyopendeza. Jeni aliahidi lakini kama hatamuomba samahani atahakikisha hii nyumba anaifanya jehanamu kwake, na ndicho anachomfanyia mzee kila siku timbwili. Mzee akawa anamwambia mdogo wake, unajua nimejaribu kuongea na wao wote wawili, lakini wote hawataki kabisa kunisikiliza. Huyu mmoja hataki kuomba samahani na yule pia hataki kumsamehe mama yake mpaka amekwenda kuomba samahani. Anyway, mdogo mtu yeye akawatia tu moyo pale na akamwambia waendelee kuvumilia, lakini kingine anawashauri ni bora wakamsikiliza Jeni, maana yatakayoendelea kuja mbele ni mabaya zaidi ya haya. Na kwa upande mwingine hivi mkimwangalia Glory nyewe mnamuona na roho mbaya kweli? Hana roho mbaya hata kidogo huyu mama. Ile siku inaonekana kweli likafirika, ndio maana alimpiga bao Jeni baada ya kugoma kumsalimia. Laiti kama angelikuwa na roho mbaya tangu ameingia kwenye hii nyumba, basi Jennifer angesha kiona cha moto na angekuwa ameshachezea matukio mengi kishenzi. Lakini inaonekana Glory ana roho mbaya kabisa, ni vile Jeni anataka kuomba samahani, ndio maana hataki kulichukulia ili swala kiurahisi hata kidogo. Siku inayofuatia Jeni alikuwa akajituliza zake kwenye kochi hapo, anaperuzi zake movie za Mswahili huko TikTok. Glory si akamkuta pale, nikwambie mara ngapi kuhusu kukaa kwenye ile kochi hapo. Jeni hakutaka ugomvi wowote ule, akasimama kistaarabu kabisa, kisha akafuta lile kochi na akajisogeza pembeni hapo. Akawa anajiuliza, aha, naona umenipa plani mpya kwa ajili ya tukio jipya. Haya bana, kuacha ile siku leo marafiki zake na Glory walikuja kumtembelea, Tabita pamoja na Magi. Wamekuja kumjulia hali kwenye nyumba yake na kwenye maisha yake mapya ya ndoa. Wao bado wanatafuta na hawajapata watu serious kwa ajili ya kuwaoa. Anyway, Glory Akawakaribisha City pale na akamwambia wakae hapa mara moja, anakwenda kuwaletea waini washerekee na nini, yeye mwenzao tayari kashaolewa. Kweli bana, akaingia kuleta waini na akaleta glasi mbili, akamwambia nyinyi nitawekea kwenye glasi na mimi mwenye mjengo mwenyewe nitakunywa ikiwa kwenye chupa. Baada ya kumimina waini akataka kukaa sasa, ila amekaa tu hivi ikazama yote mzee. Anasema makalio yake yanauma sana. Marafiki zake si ndio kuangalia sasa, ni sindano moja kubwa kishenzi, sindano sijui ni ya kushonea hiyo, na inaonekana ilitegwa hapo kwa makusudi kabisa, na ikaikalia yote, yani imezama kwenye makalio yake yote. Na akawa anasema ana imani kabisa yule binti ndo kafanya hivyo, yani yule mtoto ndo itakuwa katega sindano hapa. Wakamuuliza una uhakika gani? Huenda ikawa hii sindano ilisaulika tu hapa, lakini haiwezekani mtu kakutegea. Akasema ni yule binti, maana siku ya jana tu alimwambia kabisa asikae kwenye ile kochi, ndio maana akamfanyia kama hivyo, kaja kumtegea sindano hapo. Haya bana, baada ya marafiki zake na Glory kuondoka, aliamua kuja zake mpaka nyuma huko na akamkuta Jeni ipo zake busy kuangalia movies za Mswahili huko TikTok. Akaenda akajisogeza akachukua kiti naye akakaa. Amekaa kwa muda sana, lakini dogo naye ipo zake busy kinoma, anajifanya kama ndo anazijua sana hizo movies za Mswahili. Kisha akamkopoa ile simu na akamwambia hey, ina maana ukuniona tangu nimekuja hapa? Naye akamjibu madam, unajua sasa hivi nahitaji amani, siwezi kukubali kabisa ujinga unaonifanyia. Akamwambia hivi, unafikiri matukio yote unayofanya kwenye hii nyumba unafikiri sikuwa najua ni wewe? Najua vizuri kabisa ni wewe. Pilipili kwenye chakula najua ni wewe. Maji ambayo uliniletea nikaogea pia najua ni wewe uliyawekea dawa mpaka yakaniwasha mwili mzima. Na leo ukaamua kunitegea sindano mpaka kwenye kochi ambalo mimi huaga nakaa, kisa tu nimekukataza kukaa pale. Akamwambia madam, sielewi unachosema, sielewi kabisa unachoongea na sijafanya chochote kati ya hayo unayosema. Akamwambia hujafanya chochote, unajihisi mjanja sana, lakini ukweli ni kwamba najua kila kitu unachokifanya. Unaweza kuniambia unafanya yote kwa nini? Ah, come on madam. Yaani unataka kujifanya kabisa hujui kwa nini nafanya haya? Ni kwa sababu ulinifanyia dharau, ulinifanyia dharau ukihisi mimi sio yote. Lakini hata baada ya kuja kujua ni mimi, hujajishughulisha hata kuniomba samahani. Laiti kama ukiniomba samahani, basi ningeweza kukusamehe kabisa. Lakini hujafanya hivyo, kwa hiyo ni bora drama zikaendelea. Naomba nirudishie simu yangu. Nilikuwa busy sana kuangalia movie za Mswahili. Gloria akairudisha simu pale, lakini naye akamwahidi kuanzia sasa hivi wataanza kukomeshana. Ile anaondoka pale, Jeni akamtoa nyoka wa bandia kisha akamrushia pale. Acha Gloria akimbie. Alikimbia akaanguka vibaya na akabamiza mguu wake hapo hapo. Na uwezi amini aliumia vibaya kinoma yani. Jeni akishapigaga tukio lake kama hili waga anaondoka kabisa nyumbani. Kwa hiyo akampisha taratibu pale mpaka maeneo ya kwa mlinzi huku. Akaamua kufanya favor moja. Akamwambia mlinzi, madam nimemwacha kaanguka kule, kwa hiyo ni bora ukaenda kumsaidia madamu wako. Kweli bana, mlinzi akatoka zake mbio kwa ajili ya kwenda kutoa msaada huko. Akaenda akamsaidia madamu kumnyanyua mpaka kumuingiza ndani kule. Kwa hiyo akawa anaugulia maumivu yake yupo ndani huko. Huu mguu unatakiwa upelekwe kabisa hospitalini. Mzee naye akafika nyumbani baada ya kusikia zile taarifa eti kwamba mke wake kapata matatizo huko nyumbani na ni wa kupelekwa hospitali saa hizi. Kwa hiyo wakasaidizana pale na mlinzi wakamweka kwenye gari, safari moja kwa moja mpaka hospitali. Baada ya mzee kutoka hospitali na kumwacha mke huko hospitali, akaja akakaa chini na binti yake na akawa anamuuliza ni kwa nini anafanya hivi, kwa nini asiache mambo yote hayo yakapita, na anajua kabisa ndio anayemfanyia Glory kama hivi. Jeni akauliza nimemfanyia nini kwani? Mzee akamwambia usiigize kabisa ujinga, najua wewe ndio unayefanya mambo yote haya, na kwa nini unataka kuniumiza? Akamwambia baba, wewe ni babangu ambaye ninakupenda sana, kwa nini nikufanyie ubaya? Siwezi katu kujaribu kukufanyia ubaya wowote ule babangu. Na akamwambia kama unajua mimi ni baba yako na huwezi kuniumiza, kwa nini basi unaniumiza? Akamwambia baba, mimi sikufanyii wewe, bali namfanyia huyo mwanamke wako. Ni sawa unamfanyia mwanamke wangu, lakini Glory ni nani kwangu? Kama ulivyoniambia na ulivyonitambulisha ni mkeo, ni mke wangu eh. Na kama ni mke wangu, hii inamaanisha nini basi? According to Bible ina maana kama ni mke wako, nyinyi ni mwili mmoja. Vizuri sana, upo intelligent na ni vizuri unajua hilo. Kwa hiyo kama unajua mimi na yeye ni mwili mmoja, kwa nini unamuumiza? Hujui kama ukimuumiza unaniumiza na mimi pia? Akamwambia baba, msimamo wangu upo pale pale, yani kama hajaja kuniomba samahani katu siwezi kumsamehe. Ni lazima aje kwangu taratibu na kuniomba samahani. Kama kufanya hivyo pia siwezi kumsamehe. Mzee naye kidogo akapandisha hasira pale na akamwambia kama ukiendelea hivi wewe, yani nitahakikisha na kukomesha, sitakuwa na kuangalia kila siku nafanya upuuzi tu. Kisha baada ya hapo akawa anaondoka zake. Dogo akawa anamwangalia anamuwazia tu huyu mzee, lakini hajakubaliana kabisa kuacha hii mambo. Siku chache baadaye mzee alienda kumchukua mkeo hospitali na tayari kashatengamaa kabisa hali yake, lakini kidogo anatembelea magongo. Na sababu ya yote haya ni Jeni peke yake. Mzee akamuingiza Glory mpaka ndani pale maskini, na hapo maumivu hayajakwisha mazima, bado ana maumivu kidogo kwenye mguu na kingine anatembelea gongo kabisa. Tukirudi upande wa Jeni na Beni huku, Jeni anajitamba kishenzi kwa Beni, anamwambia ni anahakikisha anamwashia yule madamu moto. Na hapo anapoongea sasa hivi yupo zake hospitali anauguza mguu wake huko baada ya kumtupia nyoka bandia. Beni akawa anamwambia inabidi ufike mwisho sasa, unakuelekea utakwenda kumuua mwanamke wa watu ujue, yaani umesababisha mpaka sasa hivi kalazwa hospitali Kabisa. Jeni akasema hapana, hawezi kumuua, lakini ni lazima cha moto atakiona. Yani atahakikisha anampiga by fire, unaambiwa, mpaka pale atakapokuja kumuomba samahani. Yani msimamo wake hauwezi kuvunjika kirahisi kama hivyo bana. Hata maandiko kwenye Bible yanasema kabisa ni lazima mtu uombe samahani ndipo samehewe. Kama ukuomba samahani huwezi katu kusamehewa. Haya bana, upande wa Glory huku leo alikuja kutembelewa na rafiki yake yule Magi. Kaja kumtembelea na Magi akawa anamsaidia kufanya mazoezi na nini pale kwa ajili ya kumweka mguu wake ukae sawa tu. Na baada ya muda pia akawa anamsaidia kufua nguo zake. Magi pia alichokuwa anashauri ni kwamba ni bora aende kumuomba Jeni samahani, la sivyo ataendelea kumfanyia timbwili siku baada ya siku. Kwa hiyo ni bora akajishusha na akaishi maisha ya amani kabisa kuliko kila siku vita na mtoto mdogo kama yule. Glory hakutaka pia eti kuomba samahani tena kwa mtoto mdogo kama yule. Yeye anajichukuliaga ni mtu wa juu siku zote na hawezi katu kujishusha kwa mtoto mdogo. Tukirudi upande wa pili huko kwa mzee, analewa kishenzi yani. Kwenye hii nyumba wamemchanganya wote. Kwa hiyo akaamua ni bora apige zake tungi kama kupunguza mawazo tu. Glory akamkuta pale na akamuuliza tunafanya nini? Yaani umeamua kujitesa kama hivi kunywa pombe? Mzee akasema since mmegoma kunisikiliza ni bora nikapiga hii kinywaji hapa, maana naona nyote hamtaki kabisa kunisikiliza. Ni bora nikanywe pombe kidogo ikatuliza mawazo ambayo yapo kwenye kichwa changu sasa hivi. Glory kwanza akaikopua ile chupa. Mzee akamwambia hiyo chupa yangu irudishe hapa. Kama mwezi kukaa sawa kwenye hii nyumba basi ni bora nami nikawa mlevi. Glory akazama na ile chupa ndani, lakini pia alikuwa anajisikitikia kinoma yani. Maana ukweli ni kwamba yeye pia anampenda sana huyu mzee. Chifu Igwe alipobaki pale akawa anamwangalia, na baada ya kuondoka kumbe hajalewa wala nini. Yote alikuwa anaigiza mzee. Akasema kwa hiyo anahisi kabisa mimi nimelewa, siwezi kabisa kunywa pombe, siwezi kuharibu mwili wangu wa kizee huu kwa pombe kali kama hizi. Na nina imani kabisa mpango lazima utafanya kazi. Kama ananipenda kweli, basi ni lazima atamwomba binti yangu samahani ili kusudi kunifanya mimi niondokane na pombe. Kwa upande wa ndani huko Glory kaishika ile chupa ya pombe na anajiuliza kweli mumewe kaanza kulewa mapombe na nini kwa ajili yake tu. Ni kwa nini asiamue kubadilika na kuomba samahani kila kitu kikakaa sawa? Jeni akawa anakatiza pale baada ya kumkuta Glory pale, akawa anageuza zake na akamwambia Jeni, please naomba urudi. Akashangaa, ni huyu ninayemjua leo ndo anasema please. Akamuuliza kwa nini nirudi? Akamwambia tafadhali naomba tuongee, naomba ukae hapo chini, kuna mambo muhimu sana nataka kuongea na wewe. Jeni akaona kwa kuwa umeomba kuongea na mimi basi hakuna tatizo. Sasa ni kwa muda kidogo ukawa amekaa, Glory ipo kimya tu. Akamwambia auntie, sikiliza, unajua nina mambo mengi sana ya kufanya, so please naomba uwe haraka kwenye hilo jambo ambalo nataka kuzungumzia na uniache niondoke zangu nikaendelee na mambo yangu. Akamwambia samahani kwa kila kitu ambacho nilikufanyia, samahani kwa mimi kwa kupiga kibao, samahani pia kwa kukataa kuomba samahani kwa muda wote huo. Tulia kwanza, najua yote hayo unaigiza ili niache kufanya mambo yangu ambayo nimekuwa nikifanya, si ndio? Niambie ni prank kisha niondoke zangu hapa. Akamwambia samahani, kiukweli naomba sana samahani yako, najua nilikukosea na hapa ninaomba sana samahani yako, umenikomesha vya kutosha, kingine unakuelekea unamkomesha pia babako, kwa hiyo naomba tuishie hapa, at least kwa mara moja tuwe marafiki basi, nisamee kwa kila kitu ambacho nimewahi kukufanyia. Jeni akawa anamsikiliza na akaona kweli anamaanisha, maana Glory alikuwa anaongea mpaka machozi yanamtoka maskini. Ni kweli Jeni kamkomesha ndani ya muda mfupi sana, kamfanyia zaidi ya timbuli hapo nyumbani. Jeni akamshika mkono kisha naye akaanza kuongea kwa machungu pale, akamwambia nimekusamee, nimekusamee kwa kila kitu. Nilichokuwa nahitaji kwako ni kitu kimoja kidogo tu, wewe kuomba samahani, lakini wewe hukutaka, ila leo kwa kuwa umeomba samahani na mimi nimekusamee kabisa na nipo tayari kukupokea wewe kama mama yangu. Wakasimama pale, Glory akamshika mikono na akamwambia samahani kwa kila kitu, tambua ya kwamba tangu nimeingia kwenye hii nyumba nilikuwa nakupenda tangu mwanzoni, ndio maana hukuwahi kuona nimelipiza ubaya wowote ule, sijawahi kukuonyesha ubaya kabisa kwenye hii nyumba na siwezi kufanya hivyo kwa kuwa ninakupenda. Jeni naye akamwambia hakuna tatizo, sasa hivi naye anamuona kabisa kama mama yake, wala muoni kama anti kama ilivyokuwa mwanzoni, anamuona kabisa huyu ni mama yake. Wakati wanaombana zamani pale, kumbe mzee naye alikuwa anasikia kila kitu na alijisikia amani sana baada ya hao wawili kuweka amani. Akawasogelea pale na akawaambia, unajua siku zote vita vya tembo siku zote ziumiazo ni nyasi, na katika vita hivi nyinyi mlikuwa tembo na mimi nilikuwa hizo nyasi. Hamjui ni kwa kiasi gani ambacho mliniumiza, niliteseka sana juu yenu nyinyi wawili, na kama mnavyojua wewe ni binti yangu na wewe ni mke wangu, ninawapenda nyote kwa upendo ambao ni mmoja. Hii ndio maana sijawahi kuwa upande wowote ule. Kila mara mlipoanzisha ugomvi nilijaribu kuwasuluhisha walau muwe na amani, lakini nyote hamkutaka kabisa kunisikiliza. Emjiulizeni, mkono wa kushoto mkono wa kulia, alafu mimi nipo kati. Na je, ingekuwa ndo nyinyi mpo kwenye nafasi yangu, je mngefanya nini? Ni dhahiri kabisa hata nyinyi Angeumia. Kwa hiyo nyinyi wawili pia ninachoomba, nataka mniombe samahani, na ili kuipata samahani yangu ni lazima nyote mjishushe. Na akasema nakubali kabisa, hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi nyote kuwa na ugomvi kama ule, pengine ilikuwa ni somo kwetu sote kwamba samahani ni kitu kidogo, lakini ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana katika makosa. Kuomba samahani kunafuta makosa yote ya nyuma na pengine kutoka kwenye mstari ambao ni mzuri kabisa, mstari ambao unaitwa maadili. Kweli bana, binti yake akamwomba samahani, pia mke wake akamwomba samahani, na akasema anaomba sana mzee amsamehe kwa kuacha kiburi chake kijitambe badala ya kuomba samahani. Alikuwa na kiburi sana kiasi cha kuona hawezi kumuomba mtu mdogo samahani, lakini sasa hivi amegundua samahani si kwa mtoto mdogo, kwa mtu mzima tu, bali samahani ni kwa watu wote. Kama umekosea basi ni lazima siku zote kujishusha, kujishusha na kuomba samahani. Mama akasema anakwenda jikoni kuandaa chakula kwa ajili yao wote. Jeni akasema hapana, wala hata usijichoshe, nina imani kabisa hujawahi kuonja chakula ambacho mimi nimekuwa nikipika, chakula ambacho babangu amekuwa akikipenda kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nitaenda jikoni na kuandaa chakula kwa ajili yetu sote. Akamwambia wakati nyinyi wawili mnaandaa chakula, basi ni bora mimi nikatoka huko nje kwa ajili ya kwenda kuleta waini na kusherehekea msamaha wetu, maana pasipo waini basi hakuna pia kusherehekea. Hatimaye Chief Igwe heshima yake ilirudi na alijisikia vizuri sana baada ya kuona familia yake imerudisha upendo, upendo ambao pia aliuhitaji. Na kingine akawa anajifeel proud kinoma, yani kama baba mwenye nyumba kafanikiwa kurudisha amani kwenye familia. Eh bana, na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii movie. Niandikie maoni yako, umeonaje huu mzigo? Make sure umedondosha comment yako hapo chini, niambie chochote kile kuhusu hii movie. Kingine mwanafamilia, kabla hujaondoka, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hakikisha tayari umegusa alama ya kengele ili usipitwe kabisa na burudani za Mswahili. Pia nawakumbusha ile series yetu ya Coppers Lodge inaendelea kule kwenye jumba la Mswahili. Kwa hiyo click link kwenye comment hapo kwa ajili ya kwenda kuipata burudani hiyo ikiwa nzima kabisa. Ni bonge moja la movie mtu wangu, hakikisha ulikose hata kidogo. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Cley Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako.